Biidhnillahi lkarim, kwa muda tulionao, ningelipenda tuzungumzie kuhusu swala zima la najisi. Tunapozungumzia najisi, ni jina ambalo baadhi ya Waislamu tunalisikia sikia. Najisi ni neno ambalo limechukuliwa katika lugha ya Kiarabu, na najisi ni kila uchafu ambao unapokuwa sehemu inalazimika, sio hiari, inalazimika kuweza kuondosha uchafu ule. Unajua kuna aina mbalimbali za uchafu. Kuna uchafu unapokuwa eneo hakuna ulazima wewe kuweza kuondosha, unakhiarishwa. Lakini kuna uchafu ambao unapokuwa sehemu yajibu izalatuhu, uchafu ule inalazimika kuweza kuondosha. Uchafu ambao ni lazima kuweza kuondosha ndio unaitwa najisi. Muislamu ametakiwa kujiweka mbali na najisi, kila aina ya uchafu wowote, iwe ni uchafu unaopatikana katika nguo au unapatikana katika mwili au unapatikana katika eneo unalokaa, iwe uchafu ule uko katika vyakula unavyokula au vinywaji unavyokunywa, iwe ni uchafu wa moyo, vyote hivi vinahitajika kuweza kuviondosha katika maeneo hayo tuliyoyataja. Kinyume cha uchafu ni usafi, ambapo tunaposema najisi kinyume chake ni twahir, tahara. Ndio maana utaona katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina, hakika Allah anawapenda wanadamu wanaopenda kutubia, kuungama dhambi zao, wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda wale wanaokuwa mbali na najisi, wale wanaojiweka mbali na najisi, ambapo katika Qur'ani najisi pia inaitwa rijs, rijsu warijsu fahjur, na najisi ni bure, warijsa fahjur. Katika surati Mudaththir, Muislamu ajiweke mbali na najisi. Sasa swala linaibuka hapa, ma hiya najasa? Sasa najisi ni nini? Ni vitu gani ambavyo ni najisi Muislamu ajiweke mbali navyo? Najisi tunaweza tukaigawanya mara mbili: najasa alhukmiya wa najasatu alainiya. Najasatu alainiya ni najisi inayoonekana, hii hapa, lahu jurmu, ina umbo, ina rangi, yani najisi ambayo inaonekana wazi hii hapa. Alafu kuna najasa alhisia au Wapo kina mama wanapoingia katika siku zao, ukwambia mimi mchafu, huo uchafu uko wapi? Yaani hata kushika masa ukwambia siwezi, mimi ni mchafu, tuoneshe hiyo najisi, huo uchafu tuoneshe, kiasi ya kwamba huo mkono hauwezi ukashika. Kwa hiyo huenda ni najasa tu alhukumia, najisi ipo lakini haionekani. Mtu aliyejamiana na mkewe, ameingiliana naye kimapenzi, anaambiwa asiswali mpaka aoge. Kwa hivyo yuko katika hali ya unajisi. Hebu tuonyesheni unajisi ule uko wapi? Kwa hiyo ni hukumia, ni najisi lakini inahukumiwa ipo, lakini haionekani. Kwa hiyo kuna najisi zinaonekana na najisi ambayo haionekani inahukumiwa uwepo wake kwamba ipo licha kwamba haionekani. Shetani anapenda najasa, unajisi. Shetani anavutia upande wa unajisi, wakati Allah anapenda usafi. Ndio maana Allah asema rijsun, ni uchafu, min amali shaitani, katika vitendo vya mashetani. Kwa hiyo ndio maana Muislamu anapopatwa na najisi hai haraka, anafanya haraka kwenda kuiondosha ile najisi. Ibada ya Muislamu haikubaliwi kwa uwepo wa najisi. Kila ibada utaona mpaka ujitwahirishe, kila ibada iwe ni ibada ya swala, ibada ya zaka. Kwani ibada ya zaka ujitwahirishe vipi? Hizo mali hizo ziwe ni mali halali. Kwa hiyo tumeeleza najisi imegawanyika vigawanyo viwili, najisi inayoonekana na najisi ambayo la tura, haionekani. Tumekwisha toa mfano wa najisi ambayo haionekani. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anaposema innamal mushrikuna najis, unaona haya, innamal mushrikuna najisun fala yaqrab masjid al-harama ba'da amihim hadha, hakika washirikina wote ni najisi, yani makafiri wote ni najisi. Haya, unajisi wao uko wapi? La yura. Kwa hiyo ni hukumia, inahukumiwa uwepo wa najisi zao, sababu hawajui mambo ya janaba, hawa mambo mengi, na ndio maana kafiri anaposilimishwa huhitajika aweze kuoga. Yeye alikuwa hajui mambo ya majanaba, yeye akishamwingilia mkewe huyo kazini. Kwa hiyo ni najisi, ni najisi, lakini najasa tu alhukmia. Kwa hiyo leo kwa muda mchache huu nitatumia fursa hii kutaja najisi ni nini au najisi ni ipi, ma huwa najasa. Nitataja najisi ambazo wanachuoni wamekubaliana kwamba hizi zina ushahidi. Zipo nyingine wametofautiana wanachuoni, kuna hawa wasema najisi, wengine wasema sio najisi. Najisi ya kwanza, aldamu alkathir, damu almasfuha, damu nyingi, damu nyingi ni najisi. Kumefungamanishwa pale damu nyingi, bimaana ikiwa ni kidogo sio najisi, kwa sababu Si ule uchache wake. Leo kwa yule ambaye Muislamu wa kawaida labda hakusoma, anaposikia damu najisi, basi akiona damu kidogo najisi, najisi. Kumbe najisi au damu ni ile damu nyingi, na ndivyo ilivyoelezwa katika Qur'ani. Qul la ajidu fima uhiya ilayya, katika aya ikasema au daman masfuha, au damu inayochuruzika, damu inayomwagika nyingi ndiyo najisi. Wa yufa an qalili, damu chache unasamehewa, sio najisi. Kwa hivyo amekuja mtu ukampiga hivi juu ya kanzu yako akapasuka, damu ikaonekana, hii ni damu chache hii. Sijui umejikuna ukajikwangura damu, ni damu chache hiyo. Kwa hivyo ile ambayo ni najisi ni ile nyingi, imeelezwa katika Qur'ani damu masfuha, masfuha inayochuruzika nyingi. Masahaba wanazuoni wakasema, masahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain walikuwa wakiswali, wajuruhuhum tanzifu daman, na majeraha yao yalikuwa na damu. Hawakuambiwa kwamba nendeni mkaioshe hiyo damu ili mswali. Unaona, kwa hivyo wakasema damu nyingi ndiyo najisi. Wakatofautiana sasa, uchache wa damu ni upi? Ikiwa nyingi, wingi kiasi gani, au uchache wake ule ambao unasamehewa yeye ni kidogo kiasi gani? Sasa hapo kila mmoja anaingia katika bahari yake ya kupambanua isiyokuwa na dalili wala hoja, kwa sababu Qur'ani imesema tu damu nyingi. Sasa ile kidogo inayosamehewa ni kiasi gani? Sasa hapo kila wanachuoni, kila mmoja atashika njia yake. Mwingine atakwambia saizi ya shilingi 1, saizi sijui kidogo, kiasi cha dirhamu 1, lakini vyote hivi vinakuwa havina ushahidi. Ili kuonesha pia damu chache inasamehewa, yaani unashiriki wewe kuweza kuiondosha. Waila basi tukisema kila damu ni najisi, itabidi basi zile nyama tukivua bucha kule, nyama yoyote ukivua bucha kule ukaja ukaitumbukiza ndani ya maji, huwa inatoa damu, yale maji yanakuwa maji ya damu yani. Kwa hiyo tutasema kwa mantiki hii, nyama ina damu, bi maana damu, nyama hii ina najisi, imeingiwa na najisi ya damu.
Masala ya nawazil. Nawazil ni mambo yaliyochipuka hivi sasa, zamani yalikuwa hayapo, zama za Mtume kulikuwa hakuna. Mambo ya kugawa damu, ikiwa mmesema sasa damu ni najisi, je, ile kutoa damu na kumpatia mwenzako si anaingiziwa najisi? Sasa swali hili nani atakayejibu? Mtume hayupo, si ndio? Damu iliyo nyingi ni najisi. Sasa je, yafaa kutoa damu ambayo sasa ikishatolewa ni najisi hii akapewa mtu mwingine? Bi maana ikiwa hiyo yafaa, basi sawasawa pia mtu anaweza akakinga damu pale ya mnyama kama ni jagi zima akanywa kama vile Masai. Ni kitendo cha kuchukua damu na kuingiza mwilini, na yeye pia anaingiza mwilini. Unaposema yafaa, haina shida hiyo, dalili iko wapi? Kwa sababu Qur'an imesema damu ni najisi, damu nyingi, wala haikutofautisha, lakini damu ya mwanadamu sio najisi, damu ya mnyama ndio ilisema damu. Kwa hiyo je, yafaa kutoa damu ili kuokoa maisha? Hakuna dalili. Kwa hiyo inaitwa fiqhu nawazil, mambo yaliyotokeza sasa, inabidi wanachuoni wakae wayachambue, kama labda kuna maegemezo kwa mbali katika upande wa kidini. Kwa hivyo wakatengeza kaida inayosema, yani msingi au msemo unaosema adharura tubihu lmahdhurat. Wakatengeza msemo huu kama ushahidi, adharura tubihu lmahdhurati, dharura uhalalisha lililo haramu. Yani ukiwa na dharura ya kuliendea lililoharamishwa, ya kwamba hili limeharamishwa, lakini kwa sababu ya dharura sina budi, basi tubihu, inahalalika wewe kutekeleza hiyo la haramu ikiwa kuna dharura. Sasa ndo wakasema ikiwa pana mgonjwa ana dharura ya damu kiasi ya kwamba cha kuokoa maisha yake, vinginevyo ataangamia, basi tunaamini kwamba najisi, damu ni najisi, lakini kwa sababu ya dharura itatolewa damu ile. Lakini eti natoa damu niuze nipate pesa, sio hivyo. Wakasema mambo mengi katika sheria ya dini yamewekewa dharura, endapo yale ya haramu endapo Muislamu kuyatekeleza endapo kutakuwa kuna dharura, kama vile Allah katika Qur'an anasema faman ittura waqad fassala lakum ma hurrima alaykum illa ma turirtum ilayhi. Unaona, isipokuwa yale mambo ya dharura, mimi bana hakuna budi, lakini dharura hii ya kivipi? Unajua, usije ukasema mimi bana nina shida ya pesa, kwa hiyo nina dharura ya kwenda kuiba, maadamu nina shida. Wadharura tuqaddaru biqadariha, dharura inaangaliwa shida yenyewe namna vile ilivyo, iwe ni shida inayopelekea wewe usipofanya hivyo utaangamia, yaani usipofanya hivyo utakufa, ndio umeruhusiwa. Unaona, kama vile tulivyosema nyuma kule, kuna mgonjwa hiyo hali mbaya, apelekwa hospitalini sasa, ili kuokoa maisha yake, kama Basi kwa dharura ya kuokoa maisha, basi ataenda kuchukua mkopo wa riba na wala hapati dhambi, kwa sababu ni dharura iliyopelekea dharura ya kuokoa maisha ya mtu. Kwa hiyo dharura inayokusudiwa iwe ni dharura ya kuangamia, yaani wataka kufa. Sasa ikabidi utekeleze ile ya haramu. Wanazuoni wakatoa mfano pia, wewe una njaa, umezongwa na njaa kabisa kiasi ya kwamba usipokula pale utakufa. Ukaona chakula cha mtu, unaruhusiwa kuiba kile chakula na kula ili kuokoa maisha yako, lakini baadaye utakuja kukilipa kile chakula. Haimaanishi kwamba ndio umesamehewa. Alafu kula chakula kile unakula kiasi tu cha kuondosha ile njaa, sio kushiba. Umefahamiana? Kwa hivyo ni dharura ile. Kwa hivyo hii itaingia huko swala la kutoa damu na kumpa mwenzako, inaingia katika swala la dharura, kwa sababu hakuna mashini au factory za kutengeza damu. Kwa hiyo inabidi Muislamu au mwanadamu aweze kutoa damu kumsaidia mwenzake katika hali ya kuokoa maisha yake, lakini itakuwa ni makosa, ibainishwe hapo, ikiwa zile damu zinazotolewa kumbe zinaenda kuuzwa kwa manufaa ya watu wengine, wewe unatoa bure, wao wanapochukua wanaenda wanawauzia wagonjwa. Sasa hapo itahitajika Muislamu kuwa makini. Kwa hiyo damu iliyo najisi ni ile damu nyingi, lakini damu chache isikutie wasiwasi. Damu chache. Tumeelezwa Omar ibn Khattab alidungwa visu sita akiwa ndani ya swala, tu anaendelea kuswali adungwa, waila angelidungwa ule mdungo wa kwanza hata damu nyingi akaacha swala, lakini aliendelea kuswali. Na mifano mingi ambayo tumetoa, masahaba waliswali na vidonda vyao vilikuwa vinatoa damu. Haya, najisi ya pili, alqaihu alkathir, alqaihu alkathir, usaha, usaha mwingi ni najisi. Lakini itafikiaje mpaka usaha uwe mwingi? Labda wewe una jipu kubwa, lakini vijidonda donda hivi vinavyotoa usaha ule mchache ndio vimeshika nguo, sio najisi hile. Wameweka neno alkathir, iwe ni nyingi, lakini wewe una kidonda donda, una majeraha ndani ya mwili, unapovaa nguo yako ile nguo hushika majeraha, kisha ikaonekana alama ya usaha au alama ya damu, sio najisi ile. Kwa hiyo pana haja Muislamu asijitie shida akaona kila wakati kile anaposhika nguo kidonda akaosha akaosha. Tumekwisha eleza maswahaba walikuwa wakipigana jihadi, mili yao ilikuwa na majeraha, na lazima ukivaa nguo ile nguo itashikashika damu, usaha. Kwa hiyo vitu kama vile sio najisi mpaka iwe ni vingi. Ndio kuna neno, kuna ghasaa, alafu kuna swadidi, swadidi, swadidi na kuna ghasaa. Swadidi ni yale maji ya jipu, maji ya funguo. Unapoungua huwa kuna tufe dogo linafura, ukitoboa maji yanamwagika. Upele ukitoboa kuna vijimaji vinamwagika, vinaitwa kwa Kiarabu swadidi. Imetajwa sana ndani ya Qur'ani, wayusqa min ma'in sadid, watanyweshwa maji ya sadidi. Yaani kumbe watu wa motoni hivyo ndio vinywaji vyao, kwa kuwa Iliyotoka katika miili yao inaitwa sadid, wa yusqa min ma'in sadid yatajarrahu wala yakadu yusighu, watajaribu kuyakugumiza lakini hawatakaribia kuyameza, watajaribu kuyanywa, wala yakadu yusighu, wala hakaribii kuyameza, na ataona alama za kwamba anakufa, lakini hafi. Kwa hiyo sadid ni hayo maji haya nayo yanapokaa sana ndio inakuwa usaha. Usaha ukiwa mwingi ndio najisi, lakini kidogo sio najisi. Najisi ya tatu, alqai'u alkathir almutaghayyir, matapishi mengi tena yaliyobadilika harufu, yawe ni mengi alafu yana harufu. Ikiwa ina harufu tayari hiyo ni najisi, lakini kama haina harufu, labda hapo hapo umeikula ukapaliwa ikatoka ikaanguka kwenye nguo yako, sio najisi kwa sababu haina harufu yoyote, ni kile kile umechokula hapo hapo kikatoka. Kwa hiyo ikiwa matapishi yale yakikaa baadaye yakatoka ikawa ina harufu, hiyo ndio ni najisi, lakini kama ni kidogo sio najisi. Au mtoto labda umebeba mtoto akamgeukia, la mageuko yale ikawa ni kidogo, ikiwa ni kidogo maafu, sio najisi mpaka iwe ni nyingi, ingawa wanachuoni wametofautiana wingi wa kiasi gani, alafu hiyo ina harufu kuonyesha kwamba hii sasa ni uchafu wa moja kwa moja. Najisi nyingine, albaulu ni mkojo. Albaulu ni mkojo, ila isipokuwa mkojo unaotolewa katika mikojo ambayo sio najisi, baulu hayawani alladhi yukalu lahmuhu, isipokuwa mkojo wa mnyama anayeliwa nyama yake sio najisi. Mkojo wa ng'ombe, mkojo wa mbuzi, mkojo wa ngamia, mkojo wa kondoo, wanyama wanaoliwa nyama yake, basi mkojo wako sio najisi. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo usijitie wasiwasi, mbuzi huyu amekojoa hapa najisi. Sahaba mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, anusalli fi marabidi alghanam, je, tunaweza kuswali ndani mwa zizi la mbuzi? Mwenyewe ukatandika hapo ukaswali ndani mwa zizi la mbuzi au zizi la ng'ombe, kondoo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, swalini, mweza mkaswali katika marabidi alghanam. Akamuuliza, anuswali fi maaqidi libil, je, katika zizi la ngamia tunaweza kuswali humo? Sasa la, la, msiswali ndani mwa zizi la ngamia. Sasa hapa wanachuoni wameshindwa kufahamu, mbona katika zizi la mbuzi, ngamia, kondoo, ng'ombe unaruhusiwa kuswali, lakini imetahadharishwa kuswali katika zizi la ngamia, na Mtume hakueleza sababu. Yeye alisema swalini huku, lakini huku msiswali. Sasa wanachuoni kila mmoja ataanza kuchanganua, labda. Kwa hiyo kuna wengine wasema labda ngamia ni mnyama halali, unaweza kuswali pale akakugonga vibaya. Wengine wasema ni kwa sababu ngamia ni ndugu zake jini, yaani ngamia anatokamana katika kizazi cha majini. Kwa hivyo ngamia ni mnyama anayesuhubiana kwa ukaribu na mashetani. Kwa hiyo usiswali eneo wanapokaa Mwingine sasa thalab, mbweha, sio mbweha, wanaishi katika nchi za barafu sana kule. Ehe, kwa Kiswahili waitwaje? Mbwa mwitu, mbwa mwitu. Naam. Ukisoma habari za mbwa mwitu, ni mnyama anayekula majini, anaweza kula jini, anakula amejaliwa mboni yake, anaona majini, anaona, anawaona live. Kwa hiyo wasema waliofuatilia waweza wakaona anafukuzana na kitu, wewe mwenye ndani huoni, kisha baadaye anashika kile kitu anaanza kula, wewe ukioni na anakula. Ndio maana wanasema mnyama anayeona jini na anakula jini ni huyo mbwa mwitu, jicho lake hilo. Na hata ilikuwa sema kuna mwanamke mmoja alikuwa asumbuliwa sana na majini, jini yuko mwilini hataki kutoka, naye alikuwa mchungaji. Asema siku moja yuko anachunga kule, pakapita mbwa mwitu. Mbwa mwitu alipopita alisikia jini linatoka mwilini mbio sana, ndani ikavuka kutoka mwilini mwake, na yule mbwa mwitu akatoka mbio kana kwamba anakifuata hicho kitu. Sema kuanzia wakati ule sijawahi kuona tena kuishi chochote ndani ya mwili wangu. Allahu a'lam. Kwa hivyo almuhimu, haijajulikana haswa ni kwa nini Mtume alisema watu wasiswali katika zizi la ngamia, lakini haikumaanisha kwamba zizi lile ni najisi, hakumaanisha hivyo. Kwa hiyo mkojo wa mnyama anayeliwa na kinyesi chake sio najisi, sio najisi. Na hili walilipata kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina, kuna watu wawili waliwahi kuja kwake kutoka vijijini, wakaja Madina. Walipofika Madina wakawa wagonjwa sana kutokamana na homa la Madina. Wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tumekuja ni wagonjwa, tutafutie tiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nendeni jangwani kule, kuna walisha wangu, wachungaji wangu wanachunga ngamia wale wa zaka, wameenda kulisha. Nendeni kwao, waambieni nimewatuma wawakingie mkojo wa ngamia mnywe na maziwa yake. Bimaana maziwa ya ngamia yachanganywe na mkojo wa ngamia, wanywe waweze kupona kutokamana na ile homa walionayo. Kwa kweli walienda wakakutana na wale walishaji, wakasema tumetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukingie mkojo wa ngamia na tukamwagie maziwa yake tunywe. Riwaya inaeleza wakanywa wakapona. Walipopona wakawashika wale walishaji wa Mtume, hao waliopona wakawashika wakawaua. Fasaku ibla, wakaiba wale ngamia wote. Kumbe walikuwa ni majangili wakuja sasa, wapona wanaona hizi ngamia, wakaiba wale ngamia wa zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari akatuma kikosi haraka, nao hawakufika mbali, kwa sababu wao wanaiba ngamia wengi, mtakimbia nao wote vipi hao, mtashikwa. Kwa hiyo wakashikwa. Waliposhikwa wakaletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaamrisha mikono yao na miguu yao ikatwa, kisha fasubiru ayunahu, macho yao ikapigwa misumari, kisha wakafungwa Mustashirikuna wale, angalieni nabii gani huyu mkatili, angalia aliwakata watu mikono, akawatoboa macho, akawatupa jangwani huko. Wao hawakusoma kujua hawa nao walifanyaje, kumbe nao pia walifanya hivyo, wale walisha waliwakata mikono yao na wakawatoboa macho yao. Kwa hiyo Mtume ikawa analipiza kisasi, wakafanyiwa vile walivyowafanyia wenzao. Almuhimu, nimeleta habari hii ili mpate kujua ala, kumbe mkojo wa ngamia mtu anaweza akanywa nao, yaani kuonesha kwamba sio najisi. Hapa ndipo wanachuoni walichukulia wakasema, sio lau kama ingelikuwa najisi basi Mtume hangeliwaamrisha wanywe. Kwa hiyo mambo ya kusema, mimi sizungumzii mambo, kwa hivyo mkojo wa ngamia ni dawa, hayo waulizeni watafiti, lakini historia ndio hiyo. Wajua watu wasidanganyane. Kuna mtu anaweza akatumia dawa ikamfaa, sasa anaisifia watu, jamani, dawa fulani bana, dawa ya aksa, watu wanatumia hizo, lakini haiwafai. Wasema wajua, ngamia ni mnyama anayekula majani mbalimbali, kula mjiba, kula hii na dawa nyingi inapatikana katika haya majani ya miti au miti. Sasa ile juisi, yale maji ndio inakuwa mkojo. Sasa huenda labda ikasadifiana, yule ngamia alitafuna miti ambayo kweli mkojo wake utakuwa ni dawa kwa maradhi fulani, lakini ikawa labda ngamia ametafuna nyasi, atafuna hivi na hivi na hivi, wewe unakunywa, mbona mwenzenu nimekunywa lakini sioni chochote. Huenda aliyekunywa alikunywa mkojo ambao yule ngamia alikuwa ametafuna miti fulani, leo labda ametafuna vitu fulani. Kwa hiyo watu wasidanganyane, mkojo wa ngamia ni dawa ya hivi na hivi, utakunywa huenda ukapona na huenda usipone, wengine wakapona, wengine kutokamana na ulaji wa yule ngamia. Wewe usifuge ngamia ukawa unamlisha nyasi tu nyasi, alafu ukiteka mkojo wake unakunywa ukisema dawa. Sasa hatulikatai hilo, imani ya mtu labda inaweza ikawa ni tiba, kaamini hivyo akapona. Almuhimu, mkojo wa mnyama anayeliwa sio najisi. Kwa hiyo ukienda kule bara utaona nyumba zao wametandika zile nyumba zao kwa kinyesi cha ng'ombe, kinyesi kile cha ng'ombe, nyumba yao imetengenezwa. Kwa hiyo sio najisi. Katika swala la mkojo hili limetolewa, mnyama anayeliwa nyama yake sio najisi, mkojo wake na kinyesi chake pia sio najisi. Alafu kuna mikojo ya wanadamu. Hii mikojo ya wanadamu, kuna mkojo wa mtoto mdogo. Wanachuoni wamesema mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula chini ya miaka 2, hajaanza lam yataghadha, yani hali chakula, yeye maziwa tu, mtoto wa kiume, basi mkojo wake ni najisi kidogo, yani hafifu, sio mughalladha, sio najisi nzito ya kushughulikiwa sana. Kwa hiyo najisi katika mkojo wa mtoto mdogo ambaye hajaanza kula, wa kiume, lakini sio wa kike, wa kiume, mkojo wake ni najisi chache. Ndio maana tukasema inakutosheleza wewe kufutafuta na maji tu, sio lazima ufue. Umebeba mtoto mdogo wa kiume hajaanza kula, akakukojolea, Bimaana Mtume ilikuwa kumbe akiingia katika swala haangalii kwamba hii kina najisi hichi. Yeye anatoka huko anakotoka, anaingia katika swala na mabuti yake hayo, anaswalisha watu. Hivi ndivyo ilivyokuwa, na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sallu bini'alikum, swalini ikiwa mmevaa viatu vyenu, muwakhalifu Mayahudi. Mayahudi wanaswali kuvua viatu vyao. Hii swali la viatu. Sasa linakuja swali lakini kiatu umekanyaga najisi, mpaka najisi wewe umeiona kweli umekanyaga, basi hapo ni safi. Na usafishaji wa viatu vilivyoingiwa na najisi vinasafishwa vipi? Ni kwenda kwenye maji na kuviosha? Ni kuvifuta chini, futa kukanyaga na kufutafuta basi. Yaani unapotembea ndio umevitwahirisha vile. Tahara na alaini, utwahara wa viatu viwili vinatwahirika kwa kutembea tembea, kwa kuvifuta basi, sio eti kwenda kuviosha. Kuna najisi ya kuosha, kuna najisi ya kufuta. Sasa mtu huwa mpaka angalie aone lile ungo limetoka. Sasa hakina nani amekwambia lazima harufu itoke? Basi itabidi wakati wa kujiausha kule chooni tukikidhi haja tuhakikisha kwamba harufu haiko huko. Tunaosha sijui tunanusaje sasa, sababu wengine mpaka waone harufu imeisha ndio najisi imeisha. Wewe hujaambiwa hivyo, wewe osha, lakini umeosha basi. Ndio maana zamani watu walitumia mawe kuondoshea najisi. Kama hakuna maji, tumia mawe kuondoshea najisi. Sasa umetumia mawe haya, ndio umesafishika hivi. Kwa hiyo mambo ya najisi ni mambo ambayo yanatakiwa usome kiasi gani cha kutoa. Wewe bora umetoa ile najisi inayohitajika. Kwa hiyo viatu vinaponajisika, kutwahirika kwake ni kutembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kina mama, mnapotembea buruteni nguo zenu, buruteni. Yaani kina mama wao wanatembea nguo zao za buruta chini. Mwanamke mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, sisi tunashika najisi. Unaona, sema tukitembea zinashika najisi. Kwa hiyo wao wanatuambia tuburute, si afadhali tuinue kidogo, sababu tukiachilia zinashika najisi. Mtume akamjibu akamwambia, yutahiruhu ma ba'dahu, inatahirika zaidi. Yani kama imeshika najisi, unapozidi kutembea ndio inasafishika pia. Lakini utapata mwanamke ankuja ameona nguo yake ina vumbi vumbi, tayari yeye anaona ni najisi ile, anaivua anabadilisha nyingine, anaswali. Ah, hii ina najisi, nimetembea tembea huko mabarabarani, labda watu wakojoa, labda hizi labda katika dini hakuna. Dini inataka yakini, yakini. Waliyaqinu la yazulu bishak, yakini haiondosheki kwa shaka. Daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha mambo ya shaka yaendee mambo ambayo hayana shaka. Kwa hiyo anaambiwa hakuna haja ufue, sijui imeshika nani najisi, mpaka uione, mpaka uione ya kwamba kweli nimekanyaga, kweli hii nguo hii hapa. Haya, utasemaje Muislamu aliyeswali swala alipomaliza akiangalia nguo yake ina najisi, hukumu ya hii swala inakuwaje? Swala hii ni sahihi?
Iswai.
Ameswali, baada ya swala akaona ala, kumbe hii nguo ina mkojo. Ameswali na nguo ina mkojo. Hii swala ni sahihi?
Iswai.
Swala hii ni sahihi, lakini Muislamu wa kawaida atajitia wasiwasi, na swala nguo ina mkojo, wacha nibadilishe tena nirudie ile swala. Maadamu ulikuwa haujui, umejua baada ya swala, yani swala imeisha, ile swala yako ni sahihi, urudie. Lakini kama ulikuwa unajua ya kwamba hii kanzu ina najisi, ina mkojo, Kiume ambaye hajakula mkojo, najisi yake ni hafifu ya kutosha wewe ku angalia ile habari ili kuweza kujua. Kuna wengine labda wakiambiwa ondosha najisi, wao watafuta kukata au kuondosha kabisa ili ile najisi iondoke. Lakini angalia kile kisa maarufu, yule bwana aliyeingia msikitini akakojoa msikitini, akakojoa bimaana akakojoa ndani ya msikiti. Mtume aliwaambia nini wale maswahaba wapafanye nini hapo alipokojoa yule bwana? Mtume aliwaambia ariqu alaihi dalwu min alma, ariqu. Msikiti wenyewe sio wa simiti, ni wa mchanga. Sasa Mtume anawaambia maswahaba ariqu alaihi, nendeni chukueni ndoo ya maji pamwagilie maji, mwagieni maji, mwagieni maji. Sasa wewe niambie, pakimwagiwa maji ndio pametwahirika? Mtume anasema pamwagiweni maji, pamwagie maji, mwagieni maji yatosha. Lakini kwa Muislamu wa kawaida wa leo, angelisini mchanga mchanga, angelikuja na yaitwaje shepe ile, apalimelime, achimbe, akachimbe, akamwage.
Shepe.
Mtume, msikiti wa Mtume ulikuwa hivyo, mchanga mchanga, hakuna zulia. Sasa kwa Muislamu wa kawaida angelichukua ambaye anaangalia unajisi sana, angelichukua jembe akalimalima pale, akainua, akatoa, akaenda. Lakini Mtume anawaambia maswahaba, pamwagieni maji pale, mwagieni maji. Kisha bimaana akimwagiwa maji pale, yale maji yananyonya chini, yanaenda chini, bimaana najisi bado ipo, lakini imeenda chini. Hii ni sambamba kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ardu kulluha tahir, ardhi yote ni tahir, hii ardhi yote ni safi, yote ni safi, isipokuwa wewe mwenyewe uone hapa pana kinyesi hapa. Mvua inaponyesha ardhi yote ni safi. Ndio maana Mtume katika hadithi asema wajuilat liya al-ardu masajida, nimejaliwa ardhi yote ni msikiti. Mahala popote swala ikifika swali, maadamu hakuna sijui msikiti uko wapi, swali hapo, maadamu ardhi yote ni msikiti, ardhi yote. Na si lazima utafute zulia hivi mpaka nipate mswala hivi nitandike ndio niswali. Ardhi yote ni safi, usianze kusema lakini hapa huenda umeiona hiyo najisi. Sasa usianze kuitilia shaka. Wewe umeenda baharini, umeenda wapi, swala ikafika hakuna msikiti hapo karibu, wewe swali hapo hapo, hakuna haja ya kutandika. Kama una cha kutandika tandika, kama hakuna wewe swali pale, wala usianze labda ardhi yote ni safi mvua inaponyesha. Kwa hivyo najisi ile, hizi najisi kuondoka kwake, kuna najisi mpaka uzivue, kuna najisi nyingine unafanya kufuta tu hivi ambapo ni viatu. Sasa huu mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula, mkojo wake usianze kujiuliza hapa, lakini wewe ukipangusa pangusa shule, sheria imesema hivi. Unajua kuna jambo lingine takiwa ufahamu, sheria inaposema tekeleza jambo katika njia hii, ukaona ile njia sheria imetoa, mbona kana kwamba haingii akilini, tekeleza hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia mtu aliyevaa soksi, ambapo zamani ilikuwa ni hufu, soksi ya ngozi, mtu aliyevaa soksi anapokuwa au viatu, soksi au viatu, anapokuwa anatawadha, ikafika wakati wa kuosha miguu, Kwenye uchafu vile viatu vipanguswe huku chini, lakini dini inasema pangusa juu, sio chini, pangusa juu. Kwa hiyo akili inakutuma kupangusa chini. Kwa hiyo mtu kwa nini tusipanguse chini, tupanguse juu? Ah, dini imesema tupanguse juu. Wewe usianze kuuliza ni kwa nini. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanaenda kiibada ambayo labda haikubaliani na akili yako. Wewe tekeleza vile ulivyoambiwa. Wewe unaweza kuambia maji kama hakuna, wewe chukua mchanga, piga jipanguse uso na viganja, piga mara moja kukuta, pangusa uso na viganja, au wengine wasema mpaka mirfaqaini. Kwa hiyo uso na viganja au mirfaqaini. Sasa mtu atakuja, sasa ndio nini hii? Hii ndio kitu gani? Tuchukue mchanga tujipanguse uso na mikono, pana hikma gani hapa? Maswali yanaibuka. Kwa hiyo tusimame mbele ya Allah ikiwa tumejipaka mchanga usoni. Kwa hiyo unaona ni kitu kana kwamba hakiingia akilini. Hata akipita mtu ambaye si Muislamu atuone tunafanya hivyo, ataona ni tambiko fulani, mbona kwa kana kwamba haliingia akilini, lakini liache hivyo hivyo, fanya hivyo, sababu baadaye hivi sasa wamegundua kumbe mchanga huu mchanga unaua bakteria, unaua viini tete. Wamegundua kumbe mchanga unaua baadhi ya bakteria, na hili wamelipata baada ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, jibwa anaporamba chombo cha mmoja wenu, basi kioshe mara saba, mwosho mmoja utumike mchanga hapa, utumie mchanga kuosha. Sasa wakataka kufanya utafiti, wakakusanya jute za mbwa, zile jute za mbwa zikapakwa katika chombo, zikatazamwa na mijihari, teleskopu ile ilipoangaliwa ikapatikana kuna viinitete vile wadudu wabaya wenye maradhi. Chombo kile kikaoshwa mwosho wa kwanza, wakatazama bado vipo, mwosho wa pili, watatu, mpaka wa saba bado. Wakatumia sabuni bado vipo, sijui waya bado vipo. Wakatumia mchanga, walipotumia mchanga havikuonekana tena. Ndipo wakagundua la, kumbe mchanga huu unaua bakteria. Kwa hiyo Mtume anaposema tumia mchanga, huenda usijue maana yake, utakuja jua baadaye. Sasa huenda katika nyuso zetu hizi kuna bakteria ambapo unapopaka ule mchanga, ingawa hatufanyi hivyo kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya ibada, lakini kumbe tunaondoshewa na baadhi ya vitu. Wewe unaona twafanya uchizi hapa, hii ndio ibada hii. Mpaka ikafikia mmoja katika madaktari kama ameandika kitabu Dai tifla yakulu turaba, mwache mtoto ale mchanga, mwache mtoto ale mchanga. So watoto saa ingine unaona kula mchanga, sio wewe mtu wa kawaida. Wewe ukila mchanga utakudhuru, utapata na appendix pia. Lakini ameandika pale, wacha mtoto ale mchanga. Haya ni mambo labda tukiwa tunazungumzia masala ya mchanga. Kwa hiyo dini inaposema jambo, wewe usiingie mtu aje, lakini mimi naona. Dini haikubali maoni. Dini ishakamilika, hakuna mambo ya maoni. Wewe tekeleza vile ulivyoambiwa. Kwa hiyo mkojo wa mtoto wa kiume ambaye hajaanza kula, ule mkojo wake ya kutosheleza wewe, ukitaka fua, lakini ya kutosheleza wewe kufutafuta. Mwenyewe ulikuwa umembeba, sasa wataka kwenda kuswali, akakukojolea, naomba kitambaa cha maji, chukua wafutafuta, waja kuswali. Hivi ndivyo imeruhusiwa, sababu leo mwingine alikuwa uliza, ustadhi, ukishika najisi umetangua udhu? Nani akwambia ukishika najisi umetangua udhu? Najisi haitangui udhu. Umeshika damu, umeshika mkojo, umeshika kinyesi, wewe bado una udhu wako. Hakuna katika mambo yanayotangua udhu eti kushika najisi.
Udhu. Sasa wanachuoni ikawa wameuliza, kwa nini mtoto mdogo wa kiume mkojo wake sio najisi kubwa, mbona mtoto mdogo wa kike asiingize huko? Haya ikawa sasa ni mambo mengine, kwa sababu Mtume anaposema jambo wakati mwingine habainishi hikma yake. Mtoto mdogo wa kike mkojo wake ni sawasawa na mkojo wa mtu mzima kawaida, lakini mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula mkojo wake ni tofauti. Ikabidi pia tafiti ziingie hapa, wakachukua mkojo wa mtoto wa kike ambaye hajaanza kula na mkojo wa mtoto wa kiume ambaye hajaanza kula, yeye ni kunyonya, wakapima kwanza, wakapata mkojo wa mtoto wa kike ni mzito, ni mzito. Mkojo wa mtoto wa kiume ni mwepesi. Unaona, yaani Mtume anasema jambo hakubainisha hikma yake, lakini leo watafiti wanakuja wanaangalia. Alafu katika hali ya ukojoaji wa mtoto wa kiume na mtoto wa kike ni tofauti. Mtoto wa kiume anapokojoa anakojoa mahala pamoja hapo, lakini mkojo wa mtoto wa kike unaenea zaidi kuliko kuenea kwa mkojo wa mtoto wa kiume mdogo. Kwa hiyo wakasema huenda labda ndio hikma ile, na wakapata mkojo wa mtoto mdogo ambaye wa kiume ambaye hajaanza kula, yaani mkojo wake hauna bakteria si wengi wala uchafu chafu mwingi ikilinganishwa na wa msichana. Kwa hiyo watu wasianze kusema mbona wanawake wanaonewa sana katika dini, lakini mbona mpaka watoto mkojo wao najisi nini? Tafiti zinaanza kuumbuka, zikitolewa zikiangaliwa ni kweli, lakini hatusemi kwamba ni dini imesema hivyo ya kwamba mkojo wa mtoto una ni mzito, una bakteria. Ni tafiti wanazozifanya watu, lakini dini imesema mkojo wake ni najisi, inahitajika kufua, tofauti na mkojo ule wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula, hiyo ya kutosheleza wewe kufuta. Na wengine baadhi ya wanazuoni wakasema huenda labda pia kwa sababu mtoto wa mdogo wa kiume hupenda kubebwa sana na watu wengi kulinganisha na mtoto mdogo wa kike. Sasa huyu kwa kuwa yuko sana katika mikono ya watu, ikaondoshewa ile takfifu, mkojo wake basi yatosheleza yeye kufuta, kama ilivyoelezwa na baadhi ya wanachuoni. Kwa hiyo mimi nitafikia swala hili la mkojo, litakuja endelea kesho na jinsi nyingine, lakini leo tumefikia swala la mkojo. Mkojo wa mnyama anayeliwa sio najisi, lakini kama haliwi najisi, kinyesi chake, mkojo wake, na mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajaanza kula, unajisi wake ni mchache wa kutosha wewe kufuta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Ustadh, nilikuwa nauliza kama hizi carpet hizi ikimwagikiwa na najis nyingi naweza kutoarisha namna gani?
Naam. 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 Zulia likiwa na najisi, wajua kuna ardhi, kutwahirika kwa ardhi, alafu kutwahirika kwa zulia au ni nguo. Kwa hiyo wasema ghaslu mahalluha, utapaosha pale mahala, utapaosha. Kama ni mambo ya nguo vitambaa hivi, kama ni zulia paoshwe. Kuosha kwenyewe ni kama vile tunafahamu nguo inaoshwa vipi, na kama ni zulia ni kuchukua maji na kuweka sabuni au maji na kufuta na kujaribu kufuta yale maji ya pale, ikiwa ni zulia. Lakini kama ni ardhi ni kumwaga maji na kunywea. Lakini zulia ambalo limejaa linakusanya ile najisi, pataoshwa pale mahala, basi pale mahala ndipo panapokuwa najisi, wala sio zulia lote. Kwa hiyo kuoshwa kwake ni kumwaga maji na kuchukua tambara na kupaosha na kufuta yale maji ukikamua kando, kwa sababu ilikuwa ulitoe ulikamue, lakini ni jambo ambalo haliwezekaniki. Kwa hiyo usahali wake ni kufanya hivyo, kuweka kitambaa na kumwaga maji na kufuta yale maji. Lakini kama ni katika ardhi, huwezi kuweka kitambaa wala kuchukua ardhi, unafanya kama vile Mtume alivyofanya, kumwaga yale maji, yanapoingia chini ya ardhi, basi sehemu ile imetahirika. Wallahu a'lam. Naam.
Ulikuwa umetoa mfano wa hiyo kanzu, ustadhi, kwa Umalize swala yako pia usikumbuke, usiendelee kusahau hivyo hivyo, alafu kumbuke labda baada kama siku 2 kuna juzi hii kanzu uliiswalia ilikuwa najisi, pale itakuwaje?
Naam. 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 Unalipa, yaani unapokumbuka tu swala, hata kama hukuswali, ulipitikiwa na swala ukakumbuka baada ya siku 3, ile juzi sikuswali, basi wakati ule unapokumbuka tawadha unaswali. Kwa hiyo unapokumbuka tayari una, lakini kama hukukumbuka mpaka kiama huko umesamehewa, maadamu hukukumbuka. Kwa hiyo hutaambiwa siku ya kiyama, kwa nini uliswali hivi hukukumbuka? Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Allah hakupatilizi kwa jambo ambalo ulisahau mpaka siku ya kiyama unakumbushwa. Maadamu ulikumbuka, unapokumbuka haimaanishi sasa maadamu ulisahau zile swala, kwa hivyo unailipa ile swala wakati ule, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha rakaa mbili, hakukumbuka salatul asr, akaswalisha rakaa mbili, hakukumbuka mpaka akaenda nyumbani huko amekaa, ashavua lile joho lake, anakuja Dhulyadaini anamwambia, ya Rasulullah, nilikuwa naomba nikuulize swali, hivi leo swala ya alasiri itakuwa ni rakaa mbili mbili au labda umesahau wewe? Sema mimi sijasahau wala swala haijapunguzwa, ni rakaa nne. Sema basi ukuswalisha rakaa mbili. Mimi nimeswalisha rakaa nne. Rakaa mbili. Mtume akamwita sahaba mwingine ili kutaka kuthibitisha, je, mimi nimekuswalisheni rakaa mbili alasiri? Naam ya Rasulullah, umetuswalisha rakaa mbili. Kwa hiyo riwaya sema akachukua nguo lake akawa anatoka na huku anavaa njiani, anatoka na huku anavaa. Kwa hiyo akaja akaswali zile rakaa mbili. Kwa hiyo unapokumbuka tu basi unalazimika wewe kuweza kuiswali ile.